Kesha la asubuhi, Agosti 14 mwaka 2024. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Wana wako na binti zako tunalitukuza jina lako kila itwapo leo. Tunaendelea kukushukuru kwa namna ambavyo umedumu kwa pamoja nasi. Tunaendelea kusema asante kwa sababu hakika upendo wako ni mkuu mno. Ponya wagonjwa, wasaidie ndugu jamaa na marafiki zetu, wasaidie wajane na yatima. Endelea kudumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema baraka katika kushughulisha mwili. Mwanzo sura ya 2 ya 15, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza. Moja ya sheria za kwanza za binadamu ni ile ya kufanya kazi. Kila kiungo cha mwili kina kazi yake iliyopangwa, ambayo kwayo hutegemea kupata nguvu kwa ajili ya ukuaji wake. Utendaji kazi wa kawaida wa viungo vyote huvipa nguvu na uzima. Kutofanya kazi huleta uharibifu na mauti. Wakazi wa Edeni walipewa kazi ya kuitunza bustani, kuilima na kuitunza. Mungu alitoa kazi kuwa mbaraka kwa mwanadamu ili kuishughulisha akili yake, kuimarisha mwili wake na kukuza viungo vyake. Katika shughuli za kiakili na kimwili, Adamu alipata moja ya raha ya juu zaidi ya uwepo wake mtakatifu. Mazoezi ya uwiano wa viungo vyote na uwezo wa mwili ni muhimu kwa kazi bora ya kila kimoja. Wakati ubongo unapofanyishwa kazi sana huku viungo vingine vya mwili vikiwa havifanyi kazi, kunakuwa na upotevu wa nguvu, mwili na akili. Wale ambao mazoea yao ni ya kukaa wanapaswa, wakati hali ya hewa inaporuhusu, kufanya mazoezi katika eneo la wazi kila siku. Iwe ni majira ya joto au baridi, kutembea kunafaa zaidi kuliko kuendesha baiskeli au gari, kwa sababu kunaishughulisha misuli yote. Mapafu yanalazimishwa kufanya tendo la kiafya, kwa sababu ni vigumu kutembea haraka bila kuyahusisha. Mvuto kamili wa kina wa hewa safi ambayo huyajaza mapafu na oksijeni husafisha damu, huiwekea damu rangi na kuipeleka kwa mkondo utoao uzima kwenye kila sehemu ya mwili. Upumuaji mzuri huburudisha mishipa, huamsha hamu ya chakula na hufanya mmeng'enyo kuwa mzuri zaidi na kusababisha usingizi mzuri uburudishao. Daima Yesu alifanya kazi kwa bidii. Kamwe hakujawahi kuishi mwanadamu mwingine aliyekuwa na majukumu mengi kama yeye, na bado maisha yake yalijawa na afya tele. Kwa hali ya kimwili na kiroho, aliwakilishwa na mwanakondoo wa kafara, asiye na ila, asiye na waa. Petro wa kwanza sura ya 1 aya 19. Katika mwili na katika roho, alikuwa kielelezo cha kile ambacho Mungu alipanga wanadamu wote kuwa kupitia utii kwa sheria zake. Hii ni Agosti 14 na mada inasema baraka katika kushughulisha mwili. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.